Na lakini baada ya kumaliza tu mtihani ukajiunga nao
Nikaenda Mtibwa.
na shule ndio ikawa pia mwisho hapo,
Sasa unasoma ili ufanyaje? Vijana leo wanaenjoy sana sana, wanaenjoy, ndio mabadiliko, lakini huwezi kuwalaumu wale.
anapata posho na mabadiliko.
Shabiki sana wa Simba na alikuwa anampenda sana Malota, Malota Soma.
Ah, okay, huyu Malota Soma.
Huyu Malota Soma. Si utaona huko mazoezini kukimbia utaanza kugombana na walimu. Mwalimu yule bwana anakimbiza sana, kumbe tayari ushachoka. Kwa hiyo alichokuja ni kuamsha ile hamasa. Yaani kila mtu ajue kuwa kesho timu ya taifa inacheza au iko kambini wiki hii, kila Mtanzania habari zimfikie.
Na ulikuwa unaelewa kazi yake.
Kucheza naye, wachezaji wa kipindi kile walikuwa kwa kweli walikuwa wanajitoa. Walikuwa wanajitoa sana. Yaani ile timu ya Maximo watu walikuwa wanajitoa.
Ndio.
Si unaona watu kama kina Fuso, Shadrack.
Ndio.
Pale katikati kwa wanacheza Salum Swedi, Kusi pale.
Ndio.
Kwa wanacheza Yusuf nani yule, Hamis Yusuf au Victor Costa Nyumba.
Costa, ndio, ndio. Nyuma pametulia vizuri kabisa.
Umeona? Pametulia. Kushoto kulikuwa anacheza mimi, lakini pembeni kuna madogo wanasubiri kina Amiri Mafuta.
Ndio.
Kina Saidi Swedi wako wanasubiri hapo kulia huku. Kuna kina Abdi Kasim hapo katikati, Renatus Njole alikuwa anaitwa kipindi kile.
Ndio. Anatoka nje anakuja.
Kuna madogo kina Niza Alfani hapo. Striker pale ilikuwa anasimama striker kubwa Mwaikimba. Ilikuwa anasimama mbele pale. Sungia anapokeza kina Mgosi kina nani. Watu wengi walikuwa wanaingia ingia kina Saidi Maulidi.
Ndio.
Ndo hawa kina Kaseja bado majanki janki ndio wanadaka Kaseja hivyo siku nyingine.
Ndio. Ukiwa kapteni wa Mtibwa, lakini ukiitwa timu ya taifa unakuwa pia kapteni.
Captain.
Hawa wachezaji walikuwa wanacheza Simba na Yanga hawakuwahi kutengenezea mazingira ya kuhisi wewe ucheze Simba na Yanga, lakini wewe ndio unawaongoza.
Hawawezi. Kuna timu moja ya taifa walimpa Sianga. Wachezaji wote kuanzia namba, yani wote 10 Simba. Mimi peke yangu ndo niko timu nani? Timu ya taifa. Simba kipindi fulani ya Sianga ilikuwa ya moto.
Ndio, ndio.
Peke yangu mimi natoka Mtibwa.
Hivyo wakati ule Sianga pia akapewa timu pale.
Alipewa timu. Mimi pale peke yangu ndo nacheza tena namba 2 na kapteni.
Ah, wana mganga wako alikuwa mzuri kabisa.
Hamna mganga vitu kama hivyo. Mganga si watoto wao wangeleta waganga. Waganga wenyewe si wanapigwa swaumu huko. Kwa nini wasitengeneze watoto wao? Hamna uganga pale. Ni kipaji tu, kipaji na bahati. Mungu akishapanga lake hata uloge vipi.
Kipaji na kweli.
Hata uloge vipi.
Na kustaafu sasa, Meck unasema bwana, ngoja niachane sasa na mpira. Ilikuchukua muda gani kufikiria?
Yaani mimi wala hata sikujiuliza. Nilivyoona tu sasa hivi damu changa zinakuja, nimeshacheza muda mrefu. Kwa hiyo kama ukushiba kwenye nini wanasema ukushiba kwenye nini sijui mna misemo yenu.
Si kwenye sufuria, sijui sinia, si ndio?
Kwenye sinia sijui kwenye nini Kwa mimi kwa muda wangu nishacheza sana, utakuja mwisho utakuja kuchukia walimu.
Ukaona hapa inatosha. Na utagombana na wadogo zako.
Unaona? Utagombana na wadogo zako. Na ile bwana timu ya taifa imeitwa Meck hayupo. Wewe ushaitwa miaka 10 mfululizo au 12 10 na ngapi? Alafu siku unaomba bwana hayupo nini?
Inakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo staff tu kwa heshima. Na kweli nilistaafu, niliandika barua.
Okay.
Ikapokelewa, basi wakaniandalia mechi hapo na Zambia.
Ndio.
Nikacheza dakika zangu sijui 10 sijui ngapi, basi nikabwaga.
Ukakabidhi kijiti. Na ulikuwa umeshaanza kuwaza kuja kufundisha kwa mwalimu?
Kuwa mwalimu mimi alionipeleka sana kwenye mwalimu Maximo, kwa sababu siku nyingine yeye alikuwa akiita timu labda mimi nimeumia. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo natakiwa labda nisiende kambini, lakini ananipiga simu, njoo kambini, utanisaidia kazi zingine hapa za nani.
Alikuwa anakuambia.
Kwa mimi nikiwa pale nani na mimi na nani, yeye akiwa na train yeye ananituma, fanya hivi, fanya hivi.
Ukaanza kuupenda ualimu.
Nikaanza yeye naingia ingia ualimu, saa nyingine najisahau, naenda pale na simu mfukoni, ikiita na chungulia chungulia, hey, ananitukana pale kidogo.
Ndio.
Anambia kocha hapana kuja na simu, hiyo simu unaacha kule. Ukija hapa una concentrate na hapa.
Kujifunza kuona ni pia inasaidia kuliko kuingia darasani.
Basi hapo sasa nilivyo staff timu ya taifa Mtibwa nikawa nacheza. Nikawa naendelea kucheza.
Ndio.
Basi hapo ndo nikaanza kusoma.
Ah, ukiwa unacheza pale ukaanza kusoma.
Nacheza pale nasoma kozi.
Bwana ulijitayarisha vizuri sana.
Kwa hiyo mimi nimefuata zote zile kozi zote mimi kipindi kile sijui unaanza preliminary, unaenda sijui nani kipindi kile kabla leseni hazijaingia.
Ulivyo Bwana, watu wanakuona kama ni mwalimu ambaye ni kijana ambaye anafanya vizuri sana. Hii tuseme uliwiwa kwamba sasa nataka kufanikisha azma yangu ya kuwa mwalimu bora kwenye taifa hili.
Najitahidi mimi nafundisha. Yaani sasa siwezi kusema mimi naweza au siwezi. Mimi naweza labda ukiuliza wale wanafunzi wangu au jinsi the way timu yangu inavyocheza, nyinyi ndio mtajua timu hii inafundishwa au haifundishwi. Achana na mambo ya matokeo.
Ndio. Na mwalimu
maana ligi yetu nayo ukiijaji sana kwenye matokeo nayo inakuwa kidogo changamoto.
Tusiishie tu kwenye matokeo.
Tusiishie kwenye matokeo, angalia. Na labda uangalie
namna ambavyo timu inacheza,
kwa sababu mwalimu mzuri angalia hata na wanafunzi jinsi wanavyofaulu, si ndio tuna nani
kabisa. Na mwalimu mzuri pia ni yule ambaye anawaibua wachezaji. Wanafunzi wanatoka chini wanaonekana wachezaji.
Sasa mimi wangapi wengine tena wamekufa kabisa kwenye timu kubwa, lakini mimi nakwenda nafanya najitahidi kuifanya kazi yangu. Hata watu naokaa nao na nani najitahidi.
Thamani yako kwenye mpira unaona unapewa kama ambavyo uliutumikia katika taifa la Tanzania?
Heshima naipata nchi hii, mimi heshima naipata vizuri tu. Naipata heshima.
Leo hauko Mtibwa, lakini unaona Mtibwa maendeleo yake na wewe ni timu yako umechezea muda mrefu. Unadhani nini kimewakumba?
Basi tu unajua kwenye timu nako kuna misukosuko mingi. Kuna misukosuko mingi. Nafikiri ndio maana unajua watu wengine wanakimbilia tu. Unajua sisi walimu tunatwishwa mizigo ambayo saa nyingine sio yetu.
Kweli? Mnapewa mizigo ambayo sio ya
kweli. Kwa mfano timu unamfukuza mwalimu. Mtibwa ashafukuza walimu wangapi sasa?
Wengi tu. Na wengine wanakwenda wanarudi.
Matokeo yanakuja?
Hapana.
Kwa hiyo tatizo bado nini?
Wengi wanaona kama ni mwalimu kwa sababu watu wanamtathmini zaidi mwalimu kwenye matokeo.
Sasa ndio nakwambia mwalimu sasa anabebeshwa mizigo ambayo sio yani walimu tunakufa na mengi moyoni. Unaona? Na ndio maana unaona walimu hawafi haraka. Ukichukua moyo wako wewe nikiuvaa mimi nitakufa mapema.
Kwa hiyo tuseme walimu kumbe wakati fulani hawastahili kufukuzwa.
Sasa hayo yako mengi unaona. Sasa unamfukuza mwalimu. Haya, Mtibwa ashafukuza walimu wangapi? Nimekuuliza swali dogo.
Labda kuna kitu wanakitafuta kwa walimu hawajakipata.
Hawajakipata. Basi waendelee. Sio mfukuza EFC umefukuza walimu. Vipi? Kila kukicha kufanya tunafukuzwa.
Ni kweli.
Lakini sisi wenyewe tumezoea na ndo riziki inakuja. Ukifukuzwa hapa riziki inafunguka hapa. Yaani ndio uzuri wa kazi zetu sisi.
Unafukuzwa
Kama umejijengea jina vizuri, ukifukuzwa hapa unakwenda kufanya kazi hapa.
Kufukuzwa fukuzwa kuna faida, lakini
kuna faida. Yaani sisi wenyewe ndio tunaona ndio kazi yetu na ndio changamoto ya kazi zetu. Kwa sababu ukifukuzwa hapa riziki inafunguka sehemu gani? Na ile Mungu anapanga. Kashapanga wewe Jumaa utafanya kazi kwa kishimba sijui hapa kinani kwa muda una muda wako hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kinatokea kisababu kidogo. Unajua kwenye maisha kuna vitu vinaendana. Si hata kifo. Si lazima tufe.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo siku yako ya kufa ikija sababu tu itatoka ndogo. Sangozi ishafika hapo nikikupiga kibao tu hivi huyo umedondoka. Sangia siku yako ilishafanyaje? Kwa hiyo mimi nimekuwa kama nini? Sababu tu.
Lakini tuseme Wewe ndo unaamini.
yani mimi ndo naaminigi hivyo.
Lakini kwa uzoefu wako kuikaa kwenye mpira, matatizo kama sio walimu, kama ambavyo tunazungumza kwamba yawezekana wakati fulani mwalimu anafukuzwa, lakini kumbe wao sio tatizo namba moja. Matatizo makubwa yapo kwenye nini?
Matatizo yako mengi, lakini sasa hayo mimi naona tuyaache kwanza. Umeona, tutakuja kuibua mengine.
Tutakuja
Tutakuja kuibua mengine. Mimi bado mwajiriwa sehemu.
Ndio.
Tuyaache.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe acha huo mzigo tuubebe sisi walimu. Timu ikifanya vibaya acha tufe nayo.
Lakini wakati gani ulikutana na changamoto kubwa sana ukiachana na kucheza sasa kwenye kufundisha?
Kwenye kufundisha. Changamoto za kwenye kufundisha, kwa mfano mimi nimefundisha timu mbili. Nimefundisha Kagera Sugar, Mtibwa, nimekwenda Kagera Sugar. Timu ambazo mimi naona kwanza hazina matatizo. Sijui timu zingine, sijakwenda timu nyingine. Nimetoka pale kwenda kufundisha Kambiaso. Nako hakuna matatizo kulikuwa.
Ndiyo.
Kwa mimi kwenye muda wangu wa kufundisha bado sijapata changamoto za matatizo, labda shida hii shida hii. Mtibwa ni watu sahihi kabisa. Watu ambao wanalipa kwa wakati, hawamdhulumu mtu. Nikisema Mtibwa ina maana nasema Kagera Sugar.
Ndio.
Yani ni sehemu sahihi kabisa. Hata kama kesho au lini naondoka, lakini ni sehemu sahihi ambazo daima zitakuwa kwenye nini?
Lakini Kwenye moyo. Lakini ulishawahi kuwekwa chini sasa unaambia mwalimu matokeo sio mazuri, unapewa mechi?
Ndio.
Upewi mechi ila matokeo kaenda vibaya lazima uweko chini, si unaitwa? Si ndio idara? Mtibwa si kampuni?
Ndio.
Ina idara, kuna uzalishaji sukari kule, kuna nini, kwa kila watu wana kitengo chao. Sasa kama sukari haitoki vizuri, si lazima ataitwa yule bwana, vipi? Tumewekana lengo tuzalishe sukari hii, vipi? Mbona nani atajieleza pale, bwana sasa hivi mvua labda mvua nyingi, gari hazitoi mua shambani kwa wakati hivi na hivi, tunapata changamoto, si ndio? Na mimi kwa hiyo kama matokeo hayawi vizuri lazima nitaitwa. Yaani hiyo ndio popote ipo. Nitaitwa, nitajieleza. Kama nani zangu zina msingi watanielewa.
Na mfano kama mwalimu unaona matokeo sio mazuri, wakati fulani unafikiria hata kuachia nafasi.
Kuna kipindi ni upepo tu unakuja. Unaweza wewe mwalimu ukatoka kaja mwingine timu inafanya vizuri. Hiyo nayo ipo.
Haule ni upepo.
Hiyo ipo. Yaani kwa sisi walimu changamoto za hivyo zipo. Mwalimu yoyote duniani.
Tena unakuta unatoka hapo ukienda pale unafanya tena vizuri.
Anapitia. Ukienda pale unafanya vizuri.
Wachezaji ambao mnawafundisha, yale ambayo mnayafundisha kwenye mazoezi ndio ambao huwa anayafanya uwanjani.
Sasa mchezaji, unajua sisi kazi yetu ni ugumu wake unakuja mmoja. Unaona? Sisi kazi yako inafanywa na binadamu kama wewe. Umeona? Mimi nishafundisha siku ya mechi niko nje ya touchline, si ndio?
Ndio.
Niko nje. Kwa hiyo nakufundisha Juma ukafanya hichi na hichi, na wewe ni binadamu. Kesho mechi, leo labda umepata simu, labda mkeo labda hivi ana matatizo, mtoto anaumwa na nini. Mimi sijui. Kesho nakupanga. Hivyo unaweza ukacheza vizuri kweli? Unaweza ukaperform. Kichwani una vitu kibao.
Lakini anaweza akakushirikisha umpangi, inawezekana.
Mwingine mpaka akushirikisha. Akikushirikisha sawa, unaweza kumweka chini. Sasa hapo hiyo sio kazi yangu mimi.
Ndio.
Mtu wa saikolojia anabidi afanye nini? Kazi yake.
Kazi yake.
Lakini yule ni binadamu, hata umueleze vipi mtoto wake kalazwa inakuwaje?
Kweli. Huko sahihi.
Umeona? Kwa hiyo kazi yangu mimi wanafanya watu. Umeona?
Kwa hawawezi kuifanya kwa uhakika.
Sio kwa mfano mimi nimeenda labda nipo kwenye kiwanda cha simenti. Umeona? Naangalia kule uzalishaji wa simenti nini, nakagua mashine ziko sawa nini. Kikiharibika chombo tu na place order. Bwana, tunatakiwa tununue chombo hichi. Natoa kile kibovu, nafunga nini?
Kingine kizuri.
Kipya. Mashine zinafanyaje?
Zinaendelea.
Lakini sasa wewe ni binadamu, inategemea umeamkaje siku hiyo. Hata wewe mwenyewe kuna siku nyingine uamki tu vizuri, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Unaamka na miasira hasira nini, umeona?
Kweli kabisa.
Unaona?
Lakini mfano kuna wachezaji wanaweza kumfukuzisha mwalimu kazi kwenye timu kwa kutocheza vizuri na matokeo yasipatikane vizuri, wakati mwalimu umewatengeneza wachezaji ili mpapate matokeo.
Sasa hiyo sijui labda wawe tu labda umechukiana naye, lakini sidhani kama wachezaji wanaweza kufanya hivyo. Kwa sababu naye ana perform ili performance yake nzuri ndio inayompa hela.
Ndio.
Yani kufanya kwake vizuri ndio kunampa nini?
Hela.
Kwa hiyo maisha yake yanategemea na performance yake.
Wewe ni mwalimu wa falsafa ya aina gani?
Yani kwanza napenda timu yangu icheze.
Timu icheze mpira.
Timu icheze. Wachezaji kuna muda wachezaji kwanza wale ni wanao.
Wachezaji wanakuwa wanao.
Lazima waweze family, wasikuogope. Umeona? Muda wa kazi tupo kazini. Pale kidogo tunabadilika. Tupo kazini. Tumemaliza masaa mawili, saa 1:30, masaa 2:30 tunarudi tena tunakuwa kama kawaida. Kwenye kazi tuko makini. Yani sitaki wachezaji wa kuogope nini, fanye kazi.
Na ukiwatengeneza kuwa marafiki zako, kazi yako inakwenda vizuri.
Tuheshimiane kazini. Fanya kazi unibebe, maana mimi wachezaji ndio wananani kazi yangu. Si ndio? Wale mimi ndio, yani wale ndio Mungu mtu wangu wale. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi la mchezaji wangu lazima nimpende. Hakuna mtu yeyote anakwambia kocha yule ampendi fulani ampange, hakuna. Kuna kocha anamkataa mchezaji mbaya ambaye anafanya kazi yake kibaru. Mimi niko pale Kagera kwa sababu ya wale wachezaji.
Ndio.
Sasa kwa nini nimchukie mchezaji? Yule ndo anafanya mimi niwepo.
Uweze kumchukia.
Unamchukiaje sasa? Baada yule ndo umbembeleze ili akufanyie kazi vizuri.
Kuna dhana hii ya timu za Mtibwa, Mtibwa Sugar lakini pia na Kagera.
Kagera.
Kuna dhana kwamba hizi timu mara nyingi hawapendi kununua wachezaji kutoka nje na watu hawaoni pia wachezaji kwa ukubwa wake, japo Kagera pale walikuja wachezaji wachache tumewaona kutoka Uganda wamekuja. Huwa ni kweli hawataki kuwasajili wachezaji kutoka nje?
Wanasajili lakini sio wengi kivile. Utakuta wawili, watatu, wanne. Lakini wengi wanaamini. Watanzania wengi sana wanajua mpira.
Okay.
Wanajua mpira. Wanajua mpira ni kukaa tu kuwafundisha. Lakini sasa kwenye ligi kuu watu wanataka matokeo. Unajua mpira ni process. Sijui unanielewa nikisema ni process.
Hatua.
Hatua. Umeona? Kwa mfano mimi nimeichukua Kagera mwaka jana mwishoni kwenye ligi kwenda kuisha. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi ndo naanza kuingiza maingizo yangu. Umeona? Kwa hiyo tumemaliza ile ligi, sasa hivi unaona mwaka huu nimesajili watu kuingiza yale maingizo yangu. Ina maana kama utakuwepo na mwakani utaleta tena watu wa kuna nini? Yaani unaendelea kuona makosa haya, labda huyu hapa ni fulani au wengine bado unaendelea kuwakuza. Unachukua watu wenye umri mdogo ili baada ya miaka miwili mitatu ndio ile project inakuwa imefanyaje?
Imefanikiwa.
Imefanikiwa.
Lakini hiyo nayo inahitaji muda, watu wakupe muda kweli kweli kuitengeneza.
Ndio sasa watu waelewa, wanakupa muda. Klopp alikuja Liverpool aliwaambiaje?
Anahitaji miaka mitatu.
Miaka mingapi? Mitatu minne. Imetokea haijatokea?
Imetokea.
Ndio inavyotakiwa hivyo. Lakini sasa tofauti na timu zetu za hizi Simba na Yanga. Simba na Yanga ni matokeo.
Wao wanataka matokeo.
Pale hakuna nani. Sijui process ni kupandisha nini. Simba na Yanga wanataka matokeo.
Na wewe maeneo kama yale
na timu nyingi za ligi kuu zinataka matokeo.
Sasa eneo kama hilo la kutaka tu matokeo, wewe mwalimu unaweza ukafundisha.
Sasa utakwenda utaenda pale sasa na wewe kucheza kimatokeo matokeo. Utaenda kucheza kimatokeo matokeo. Si unataka matokeo?
Uchezaji wa matokeo matokeo ni wa aina gani? Uchezaji wa matokeo matokeo.
Uchezaji wa matokeo watu wanataka ushindi. Ligi kuu ni matokeo. Tofauti nilivyokuwa Kambiaso watoto. Yaani ukija hata wewe, si ulishakujaga pale Kambiaso. Si ulikuja unaona kabisa. Hata wewe mwenyewe mzazi umekaa nje unasema hao watoto wanafanyaje?
Ulivyopumzika kidogo ghafla watu wakakuona umeenda Kambiaso kwa jina lako lilivyokuwa kubwa. Nini kilikushawishi kwenda pale?
Nilimuona yule mtu kwanza ana nia.
Ndio.
Kwa sababu tulikaa naye chini, akaniambia malengo haya na haya na haya na haya. Na kweli kile kituo kingeenda tu baada ya miaka mitatu minne.
Ungekuwa mbali.
Tungekuwa na wachezaji sana, wengi sana nje. Nje ya nchi sana. Sana.
Kweli eh?
Sana. Mimi ndo nakwambia mimi mwalimu.
Basi mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu.
Baada ya yale masaibu wewe ulikuwepo pale ukaondoka. Unapata nafasi ya kuendelea kuwakumbuka na pengine kwenda kuwaona kwenye masaibu yaliyowakumba.
Na nani bwana Kambi? Jana juzi tu nilikuwepo. Leo hivi nakuwa umeona tumechelewa interview yako. Nilikuwa Segerea.
Hongera sana.
Mimi wale siwezi kuwasahau, ni ndugu zangu, nimeishi nao vizuri. Sasa mtu usio kwenye matatizo unamkimbia. Matatizo mtu yoyote anapata. Umeona? Alafu si bado ni kesi. Kwa hiyo sio vizuri sana tuiongelee hiyo, iache.
Uliitwa pia kwenye timu ya taifa, ukaongezeka pale kwenye timu ya taifa. Lakini baadaye tena ukaondoka. Ikawa hatukuelewi ni nini kilitokea tena? Ulikwenda haupo tena?
Tulienda sisi, tuliitwa mimi na Janza na Kaseja ni kwenda kushika kwa muda.
Kwa muda.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa muda tulioshika. Tunashukuru yamefanyika mabadiliko, lakini bado tuko pamoja. Ipo siku tena itakuja. Ile ni timu ya taifa.
Ni timu ya taifa.
Sio timu ya mtu mmoja.
Kabisa.
Sasa ukiona kocha labda anafukuzwa sehemu unachukia nini? Anzisha yako nyumbani. Za watoto wengi na wenyewe watakufukuza. Sio watakuona ueleweki. Baba mbio tu hapa bana, kocha gani wanao tena wanaanza kupiga mizengo.
Wiki wala.
Sio mpira, yaani mpira ndio uko hivyo.
Ndio.
Ndio maana nikwambia kazi yetu sisi watu wengine hawawezi.
Hii
kazi ya ukocha ngumu sana. Wewe mwenyewe hapo kocha. Kwanza kila Watanzania kila mtu kocha. Wewe si kitu kimeshafanyika ndio unatoa makosa. Yaani mpira kitu ambacho mwenzio kashafanya. Kwa mfano hawa wachambuzi. Unaona?
Ndio.
Mchambuzi anaongea yani mechi mtu wewe umeshakosa goli ndio yeye anakuja kufanyaje?
Kusema.
Kuelezea.
Lakini kama wanawasaidia hivi wanaongezea kitu ili muone makosa yalipofanyika ama wasaidie.
Makosa yapo kwa sababu sisi tuna nani? Sasa yeye kosa anavyoliona na sisi tofauti. Yeye anaweza kumlaumu mchezaji ta mpira umepigwa cross, yani yuko yeye na goli. Anataka kupress, anataka kufunga kakosa.
Sasa kwa sababu yeye hajacheza mpira hajui yani pale kitu gani kimemnani, ataongea vitu ambavyo havifanyaje. Lakini mimi kwa sababu nimecheza mpira na nani, yani vitu kama hivyo nimefanya na nimewahi kukosa kama hivyo, najua. Najua. Hao wachezaji wenyewe wakubwa Messi, Ronaldo hawajawahi kukosa hivyo, wanapasiwa waona nyavu wanakosa.
Wanakosa.
Si ndio? Kwa hiyo vile ndio vitu vipo kwenye mpira. Yaani sasa ndio raha ya mpira hii. Umeona?
Kabisa. Kwa nini wachezaji wengi mliocheza mpira ni wachache sana wako field kwenye kufundisha? Wengi ni kama wakutaka kuingia kufundisha mpira.
Kufundisha kipaji kwanza ni kazi ngumu sana. Ndugu yangu, usione tu watu wanakosoa makocha, ni kazi ngumu sana. Unakaa na timu mwaka mzima. Nakumbuka wachezaji unaowafundisha wale wamepita kwa walimu wengi. Kwa hiyo wachezaji ukija na mazoezi ya kubabatisha nini, wenyewe wanaitana, mwanangu anapapasia. Yaani mapema tunakwambia sio kocha. Sio kocha. Wale wale wachezaji unaowafundisha. So wamepita kwa walimu wengi.
Ndio.
Kwa wale the way tunavyofundisha wanajua mwalimu. Na wale wanatakiwa nani, yani mazoezi yao wa enjoy. Unaona?
Okay.
Wa enjoy. Lakini ukija mwanangu unaungaunga mwana wanakwambia. Kwa sababu mazoezi yana hatua yake, unaanza, unakwenda mpaka unamaliza. Yana step yake, sio ukija unakurupuka tu. Labda nikupe siri hiyo.
Ndio. Sio kukurupuka, unaenda hatua kwa hatua.
Yaani wewe umekuja tu pale vipi, kimbiza. Gawa bipsi 11 11 vipi? Wale wale wanakufukuzisha kazi. Kwa viongozi vipi? Hamna kitu.
Mapema tu.
Msikiti ule ule shehe, sijui wenyewe wanasemaga msikiti nini? Imebadilika kanzu tu. Wale wale sio unaona. Kwa mpira sio unafundisha pale unakaa. Kesho nakwenda kufundisha kesho lazima mimi nikae usiku. Lazima nikae, nipange.
Lazima wajue wapinzani wako.
Lazima mazoezi tu kwanza. Lazima uwe na program. Mazoezi, program ya wiki, ya mwezi, wiki 6, ina maana mwezi mmoja na nusu. Kwa kila siku kesho tunaenda mazoezi, lazima nikae mimi. Leo naenda kufanya hichi, hichi kwa dakika hizi, na lazima muda uzingatie. Sio unakwenda tu pale. Wale wengine wanafanya mazoezi wana saa mkononi. Kwa hiyo lazima wanajua zoezi hili intensity yake kubwa inatakiwa muda gani.
Hayo yote lazima.
Lazima intense kubwa muda gani tufanye, muda gani wa kupumzika hivi.
Utofauti wa walimu wa kigeni na walimu wazawa ni upi wanapokuja kufundisha huko?
Kile kile tunachofundisha.
Kweli?
Kile kile. Saa nyingine wengine tumewazidi.
Hao wa nje?
Nakwambia wewe tuseme ukiona ngozi nyeupe na yule anakuchanganya na this na that. Unaona? Ndio hiyo Watanzania wengi wao wachanganye hiyo. This that nyingi nini? Wachanganye hiyo laptop kubwa. Hela yao unakula.
Laptop kubwa.
Ila wajinga wajinga. Mapema tu maokoto unapata laptop kubwa. Laptop kubwa, tracksuit umechomekea, mkujana siku nyingine shati lako na nani utafikiri mdudu wa mbaazi. Ha. Wabongo unawalia hela yani.
Kunywa maji mzee wangu. Say.
Wabongo. Yale yale.
Si mchezo.
Nakwambia. Sisi wanatuzidi Simba na Yanga wenzetu, sisemi kwa ubaya.
Ndio.
Kwa wachezaji wetu, wana wachezaji ambao wana quality
kubwa.
Quality kubwa.
Na huo mnawaambia pia wachezaji mnapokwenda kucheza na hizo timu kwamba
quality kubwa. Ukiwa na wachezaji wana quality kubwa, kwa sababu mwalimu unavyopanga mbinu, unakwenda kucheza na timu. Kwa mfano sasa hivi mimi Simba na Yanga ndio sijui waongozi haya makundi nini, lakini improvement ipo kubwa sana.
Kwenye mashindano ya kimataifa.
Sana sana. Kwanza wale wanaosajili Simba na Yanga, viongozi wao wanabidi wasifiwe.